Dozen Selection.
Ni time ya Get to Know ya Dozen Selection. I hope you good na uko tayari kuweza kuenjoy. Mimi ni Mchizi Kichizi. Kama unifuatilia sana Get to Know ya Dozen Selection, najua utakuwa umekutana na story nyingi sana ambazo wanakupatia. Story ambayo nataka nikukumbushe ni kwamba ile story ambayo Diamond aliposti kazi ya Alikiba ya Asali na kusema kwamba ni moja kati ya kazi ambayo anaikubali sana. Ni Diamond ka appreciate kile ambacho Kiba anakifanya na ni msanii mwenzake, na wanajua kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kwamba hawako sawa. Kwa hiyo tukiona kwa Diamond anakubali kwamba kazi ya Alikiba Asali anaikubali, basi tunaona ni kitu poa sana. Lakini pia nilikukumbusha pia kwamba Alikiba aliwahi kufanya hivyo mwaka 2021, alikubali ngoma ya African Beauty ambayo Kiba alisema kwamba hiyo ni ngoma ambayo kwake alikubali melody za mtu mzima Diamond mule ndani. Hasa hii ni love poa sana kwa wasanii wetu, wanazidi kuwekana wazi vile ambavyo kila mtu anakubali kazi ya mwenzake na anakuwa mwazi kabisa. Leo nakupa list ya msanii mwingine ambaye ameweza kukubali kazi ya msanii mwenzake, basi nakwambia huyu ni RAYVANNY Vanny Boy, CEO wa Next Level Music, ameweza kukubali kazi ya Mahaba ya Alikiba. Unajua time hii Mahaba ina trend sana. RAYVANNY akiwa club ilipigwa ngoma ya Mahaba ya Alikiba, basi akaanza kuimba nayo mwanzo mwisho. Haikutosha tu kuimba mwanzo mwisho, akaamua kuchukua video kabisa na kumtag Alikiba kupitia page yake Instagram kwenye story yake. Mimi nakupa nafasi time hii mchiki Vanny Boy akishoot video clip akiimba nyimbo ya Mahaba ya mtu mzima Alikiba. I hope utaenjoy kina manoma. Mimi ni Mchizi Kichizi, ilikuwa ni Get to Know a Dozen Selection.